Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wapenzi na wafuatiliaji wa darasa zetu hizi za faida za Ramadhan, karibuni tena leo katika sehemu yetu hii ya tano, sehemu ya kueleza baadhi ya faida za mwezi mtukufu wa Ramadhan au baadhi ya faida za saumu ya Ramadhan. Leo tutaeleza kitu kingine ambacho kinajitokeza katika mwezi wa Ramadhan, nayo ni ihsan, ihsan au aljud. Wa min fawaidihi, na katika faida za Ramadhan, annahu yahmilu, kwamba ile Ramadhani inambeba asaim, mtu aliyefunga, inda al-ihsan, kwenda katika ihsan. Anakuwa mtu na ihsani ya hali ya juu kabisa. Ma huwa al-ihsan? Nini maana ihsan? Al-ihsan kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Bwana Mtume, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. Kama we humuoni, basi yeye ujue anakuona. Sasa mtu anapofunga anakuwa katika ihsani hali ya juu kabisa, kwa sababu anakuwa na siri baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angeweza mtu kama huyu aliyefunga akaenda chooni akanywa maji kisha akadhihiri mbele ya watu hali ya kuwa amefunga. Bali angeweza kama yuko ofisini, katika friji lake la ofisini kuna juisi kila namna, kuna juisi ya chungwa, kuna apple, kuna apple la blue, kuna apple la kijani, kuna apple jekundu, kuna juisi kadha, kuna juisi kadha, bali kuna kahawa, kuna kila kitu. Lakini mtu kama huyu kakaa peke yake, pengine chumbani au ofisini, katika halwa peke yake, lakini anajua yakini Mwenyezi Mungu mimi ananiona. Anatengeneza muraqaba pamoja na Mwenyezi Mungu, anatengeneza yeye uhusiano wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba anamuona. Anajua yeye tahta riayati llahi, yupo chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu 24/7, maana masaa yote masaa 24 Mungu anamuona. Kama si saumu, jambo kama hili linakuwa gumu sana katika mwezi wa kula mchana. Na ndio maana katika mwezi wa kula mchana unamuona mtu mfanyabiashara anahini, anamtizama mnunuzi, katizama pembeni, anapunguza kile ambacho anamuuzia, anamwambia uongo kwamba hichi kitu iko hivi, anafanya hivi. Lakini haya mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hayapatikani. Kwa nini? Kwa sababu mfungaji anakuwa na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Kwa hivyo anafanya ibada zake kutokana na ihsani hali ya juu kabisa yeye na Mwenyezi Mungu. Ihsani hii inaingia katika kiwiliwili chake, inaingia katika moyo wake, inampelekea naye kupata baadhi ya sifa njema ambazo Mwenyezi Mungu anawapa waja wake. Anakuwa mtu mwema sana, anakuwa mtu mwema sana, kama hadithi inavyosema kwamba Bwana Mtume kana ajwada nnas, alikuwa ni mtu karimu sana. Wakana, alikuwa Bwana Mtume ajwad ma yakunu fi Ramadhan, katika Ramadhani anakuwa karimu mno, kwa sababu Mtume ndo mcha Mungu kuliko watu wote, Mtume ndo mwenye murakaba mzuri kuliko wote, Mtume ndo mwenye kujua kila kitu kuliko sote, yeye ndo mbele zaidi. Sifa kubwa inayokwenda katika Ramadhani zaidi ya zote inazidi, masahaba wamesema, ni kuwa na wema, kuwa na ihsani kwa watu. Na sifa hii mtu anayefunga anaipata sana. Na ndio maana katika Ramadhani unaona watu wanakuwa wepesi kutoa, mtu anakuwa mwepesi kutoa. Wakati mwingine mtu anatafuta sawa kuwapa wale, hawapati. Hii ni kwa sababu ile ya jud iliyomuingia, faida ya Ramadhani tayari imeshamwingia, imeshamjaa katika kiwiliwili chake na katika moyo wake. Tayari anakuwa na jicho la huruma kuangalia waja wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu amewanyima. Mtu kama huyu tayari anakuwa na sifa ambazo wamekuwa nazo masahaba. Hizi ndio sifa za masahaba, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imkum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Masahaba walikuwa wayutimuna at-ta'ama, wanatoa chakula ala hubbihi, kwa kupenda. Katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi wa kula mchana, wengi tunatoa alhamdulillah, lakini tunatoa kwa kulazimika na sio kwa kuenjoy na kwa kupenda. Lakini wallahi katika mwezi wa Ramadhani watu wanaona raha ile kutoa, mtu anatoa kwa raha kabisa, ndio ile wayutimuna at'ama ala hubbihi, kwa kupenda.
Kwa kupenda kabisa. Mtu anakuja msikitini na sinia nzima la tende lile, kanunua kwa pesa zake mwenyewe, anaona raha watu wakichukua, tena pengine anagawa mwenyewe. Mwingine tajiri ana pesa, anatafuta fulani mpelekeni, fulani mpelekeni, fulani mpelekeni, anawapelekea watu majumbani mwao, makazini mwao, anawaita watu, anawapa. Ala hubbihi wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan, anawapa maskini, wa yatiman, anawapa mayatima, wa asiran, na waliopikwa na majanga kutekwa. Wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ikisha sema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakupeni haya kwa ajili ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu sisi kupata malipo toka kwenu wala kutaka shukurani zenu. La, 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 hatufanyi hivi. Nini imepelekea hivi? Iliyopelekea hivi ni kufunga kwingi waliokuwa nako. Kufunga kwingi, mtu anapofunga anakuwa na uchamungu wa ndani kabisa ambao unampelekea kuwa mwema, kuwa mwema kwa wanadamu wenzio waliomzunguka, kuwa mwema kwa kila kitu. Na ndio maana unaona tabia za wazee wetu zamani, ilikuwa mtu akifunga anapika chakula kimoja au viwili tu, lakini wallahi wakati wa kufutari unakuta pale kuna vyakula vingi mno, kila mtu anatamani atie chakula ampeleke jirani yake, chukua hichi, mimi nimepika hichi, mimi nimepika hichi, mimi nimepika hichi. Watu wanapeana vyakula chungu zima. Si hayo tu, bali wazee wetu sisi tumeshuhudia katika kukua kwetu, mtu kama anatembea magharibi, labda akatoka pahala akachelewa, labda akatoka safari, basi hawezi kufika nyumbani kwao au nyumbani kwake ila ataitwa pahala akakae iftari. Hawezi kutembea kabisa, ataitwa njoo, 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 kaa hapa ule, na atafutari, atakula shibe yake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile faida ya saumu. Na ndio maana zamani watu wakiftari nje, kwa sababu wanataka watu waje kwao. Lakini leo roho zimebadilika. Roho zimebadilika, hali zimekuwa ngumu, maisha yamebadilika, mitihani mingi, watu kufunga imekuwa tabu. Sasa imekuwa tena watu, mtu akifunga wakati wa kufutari anafutari nyumbani kwake na watoto wake tu, na hampelekei mtu kabisa. Huyu hajapata bado athari ya saumu. Wa min fawaidihi, na katika faida zake saumu, annahu, kwamba saumu hii yahmilu al-insan, inambeba mwanadamu kwenda katika al-ihsan, kwenda katika hisan. Na al-ihsan, ndugu zangu, daraja ya juu kabisa katika imani, kama ilivyokuwa maarufu katika sifa alizokuja taja Sayyidina Jibril kwa Bwana Mtume sallam alipomwambia kwanza al-Islam, pili al-iman, tatu al-ihsan, daraja juu kabisa. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, kumwabudu Allah kama kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni basi Mwenyezi Mungu anakuona. Katika Ramadhani jambo hili linajidhihirisha sana kwa aliyefunga kwa ajili ya Allah. Kila mmoja anajichunga asije akafanya jambo la kiajabu ajabu ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii, kwa kuwa anajua Allah anamuona, kwa kuwa anajua Mwenyezi Mungu anamshuhudia. Hii ndugu zangu ni neema moja katika neema kubwa sana za mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-ihsan, kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. Si hayo tu, yako mengi yanayopelekea mwanadamu huyu kuwa karimu. Na ndio maana hata wale wenye kutoa, sio kulisha tu, hata wenye kutoa hupenda sana kutoa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zinakuwa zimelainika, nyoyo zinakuwa karimu, nyoyo zinapata sifa ambazo walikuwa nazo mitume, sifa za kutoa katika kila nyakati. Inshallah tusimamie hapa kwa leo. Tutakuja kuendelea katika halka au katika sehemu ijayo, tutaeleza sifa nyingine katika faida ambazo anakuwa nazo mtu ambaye anafunga. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.